Merci sana ndugu yangu Rajabu, tunapata mahabari ya mchana, tunafurahi na vile tunafurahi mbo Mungu akulinde na kuzidishie maisha marefu, lakini vile vyenye unasema vya ile propos ya Muyaya unaweza penda kuijustifie, lakini wewe kama ni kitusi na ni gifle kwa Wakongomani. Kwenye mimi naita kitusi na ni gifle na ni madharau. Ile propos yake inasindikiziwa na oubli ya province ya Sud Kivu ku budget national 2025 2026. Ile propos yake mie naiunganisha kwa ile oubli ya kutopublier province ya Sud Kivu ku budget national 2025 2026. Unaona wao wa vijana wale wako na kiburi ya uzima, kiburi ya uzima, wako naiba nchi, wanaiba nchi, wanakula nchi na bako na langage moya yenye iko déclassé, langage iko déclassé sana, langage haina respect, haina considération. Sasa wakituona sisi watu wa Sud wanatuona kama sisi ni bunyengelele umaimbwa tu bumoya hivi, lakini waambie Nabukodonozoro alikuwa mwami, alikuwa mwami, alikuwa akivuma sana, alikuwa na kiburi. Mwisho wake alifanya miaka 7 akaota mapembe na manyoya. Miaka 7 anakula kama ng'ombe. Mwambie Muyaya vile asicheze na angalie lipo yake iko na angalia chini.
Papa Rajabu bana, habari za asubuhi. Na mimi naomba bana, maoni yangu kama utayasoma kulingana na hii ndio redio ya Wazalendo ambayo tunaisikiliza. Mimi ningependa kwanza kushukuru Wazalendo kazi ambayo wanaifanya ni kazi nzuri. Alafu cha pili ni wakumbushe Wazalendo wakumbuke kilichowatoa porini ni nini na kwa nini walikaa porini. Kwa sasa wametolewa porini. Je, ni siasa ndio imetembea? Ni Mungu ndo amefanya kazi au ni kitu gani? Ni kweli kabisa serikali waliita M23 ikawaweka siku 14 Kinshasa. Makubaliano waliokubaliana na serikali hakuna mzalendo anayeyajua. Hicho ni kitu ambacho natakiwa ufungue macho. Hakuna mzalendo anayeyajua. Kwa hiyo wao wanapoona serikali inafanya kitu, inafanya kwa maslahi ya M23, haifanye kwa maslahi ya wazalendo. Kwa hiyo wazalendo wawe ange, wafunguke macho, wasipojikusanya na kumtoa adui pale Kamanyola Katogota, wao wakamate ule mpaka, Rajabu, hakuna kitakachobadilika, kwa sababu kipindi atakapokaa Kamanyola Katogota, Rwanda wataingiwa na uoga kwamba wazalendo wanataka waingie Rwanda. Hicho kitu kitarudisha M23 nyuma pamoja na AFC. Lakini hayo mahesabu ya wazalendo hawayaoni. Wanasubirija adui Uvira, wakati adui anapenya anaingia Mwenga, anataka aende Mwenga. Unaona, ni sawasawa na kuisubiri, ni sawasawa na kwenda kutafuta uyoga mumai. Unaenda kutafuta uyoga ndani ya maji, ndio kile ambacho wazalendo wanakifanya pale Uvira. Pale Uvira adui hawezi kufika. Adui anatumikisha njia zake zingine. Sud Kivu pori ni kubwa. Kwa hiyo wazalendo wavae sura ya mbuzi au ya simba kabisa, wasisikilize chochote, kwa sababu wazalendo ni patriote, ni jeshi la serikali, ni jeshi la raia, sio jeshi la serikali. Na raia kichachamatu, kumbuke Somalia, Somalia ndio iligomboa nchi yao, raia ndio iligomboa nchi ya Somalia.
Ni mitambo bwana, huwa inakoroga bwana. Basi ni vitu ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu, tumekusikia, lakini pamoja na kuwa umechelewa, ila tumeshatoka kuifuata taarifa ya asubuhi ya leo inshallah. Nilikuwa nataka tunizungumzie kuhusu hili swala ambalo bwana Andre Bya Dunia anatoka kulizungumza sasa hivi.
Sisi Wakongomani ni kweli tunaweza tukalaumu na tutaendelea kulaumu kwa sababu kama gisi tunavyozungumza kila siku ya kwamba hatukioni kile ambacho serikali, sisi hatukioni kile ambacho serikali inatufanyia. Na kuhusu kauli ambayo anatoka kuizungumza kuhusu Bwana Muyaya kama waziri wa utangazaji habari na msemaji wa serikali ya Kongo kwamba eti kama mashariki ya Kongo ikikamatwa au sisi tukakosa kuwa na mashariki ya Kongo, mashariki ya Kongo ina importance gani kwa Kongo? Ni kweli haya maneno? Tataka unijibu bwana, na wewe uthibitishe hii taarifa ya habari kweli yalitamkwa na Muyaya kwamba mashariki ya Kongo haina umuhimu wowote katika Jamhuri ya Kongo. Mashariki ya Kongo haina umuhimu. Je, ni habari za zana tu au ni habari za uhakika? Mtu kama vile Muyaya anaweza kazungumza kwamba ikiwa mashariki litaondoka kunako Jamhuri ya Kongo, yaani M23 Rwanda waendelee kukamata Sud Kivu, Nord Kivu, Manyema, Katanga, waingie Kisangani, wakamate Kasai. Hii ni sehemu za mashariki huko. Kweli hii mashariki ikaondoa, sasa watabaki na nini? Wabaki na Kinshasa. Maanake Kinshasa ndo Kongo, yaani huku sio Kongo. Hizi ni habari ambazo tu, kwa sababu mwenye kukuchukia huwa hakuchagulii tusi. Mwenye kukuchukia hakuchagulii tusi. Ni kweli sisi hatuyaoni yale ambayo serikali ya Kongo inatufanyia, lakini wako wanajaribu, tunaweza tukasema kwa kipindi kingine wako wanajaribu, kwa upande mwingine wako wanajaribu. Na Bwana Muyaya asidanganye wala asitake kutuumbua, asitake kutuumbua kwa sababu haiwezi ikawa Kongo hii huko Kinshasa haiwezi kuwa Kongo kama mashariki ya Kongo haiko Mkongo, na provinsi ambazo ni tegemezi kwa Jamhuri ya Kongo, provinsi ya Sud Kivu, Nord Kivu ni majimbo ambayo tegemezi sana kwa Jamhuri ya Kongo katika nyanja zote, katika nyanja zote. Sasa ikiwa kwamba hizi zitatuondoka na Manyema iondoke, Kisangani iondoke, Katanga iondoke. Jana nafikiria wewe ndio ulituambia, nilikufuata usiku, nilikuwa moto umenishia mtelefoni, nikakufuata usiku, ukanionyesha mlolongo wa askari namna gisi serikali na deploy askari wengi tu maeneo ya Lubumbashi, ukatuonyesha makontena ambao milipuko imetokea huko na nini, watu wasiingiwe na wasiwasi. Hilo jeshi ambalo wanaloliona ni jeshi la taifa la kutaka kuzuia zuia zile sehemu ambazo wamezishuku kwamba inawezekana kwamba uasi unaweza ukaanzia kule na nini na nini. Sasa vile vikosi vimetawanywa kwa ajili gani? Ikiwa kwamba hawana umuhimu na hii mashariki ya Kongo, si wangeweza tu kuacha. Sisi na Tshisekedi yeye ambaye yuko nafanya kweli anayafanya kwa kutaka yeye aondolewe madarakani, au Tshisekedi anayafanya kwa kutaka kuzuia utawala na Kongo isianguke mikononi mwa maadui. Siamini kama anaweza yakayafanya haya kwa kutaka kuwapa wa M23 nafasi wajikamatie nchi. Sasa na kama yeye anaona kwamba hana uwezo wa kuiongoza nchi ya Kongo, kwa nini sasa aendelee kukimbia kimbia huku na kule? Anatafuta nini? Sangiacha tu kusema kwamba bana muache, acha tu waje, mimi nimeshindwa, yafaa nimrudishie bwana Kabila madaraka, kwa sababu Kabila ndio mwenye kuwa na akili kuzidi wakongomani wote. Kabila yeye ndo ana akili kuzidi wakongomani wote. Hakuna mwenye kuwa na akili ya kuiongoza nchi ya Kongo, na wala Mkongo hamna msomi. Wakongomani nyie au sisi hatukusoma Hatuna elimu yoyote kinyume na Kabila. Kabila yeye ndiye mkongomani wa kwanza kusoma na yeye ndo atakuwa mkongomani wa mwisho kuwa na elimu. Wengine wote ni mambumbumbu, hawana chochote vichwani. Ndio hivyo sasa, ataikala anahangaikia nini? Leo iko hapa, kesho iko hapa, leo iko hapa, kesho kutwa iko hapa, leo iko hapa, mtondogo iko hapa. Kwa nini anayafanya hayo? Yesu ajikalie tu, aache tu, kama Kongo itashikiliwa ikamatwe, ajikalie. Ulisema yeye ana uraia wa nchi ngapi? Ana uraia wa nchi mbili, yeye ni Mkongo na ni Mbeleji. Bikamshinda, atajiondokea kwao, anajienda zake Belgiki, anatuacha matatizo. Kweli tutakufa, tutakufa, lakini Kongo ni Kongo tu. Sawa bwana, ni hilo tu nitaka nilizungumze. Na swali tu nitakuulizia, je, Kabila ndio mwenye elimu kuzidi wakongomani wote? Na Kabila ndio wa mwisho watu wenye kuwa na elimu Mkongo? Utapojaliwa kuisikia sauti ndugu yangu, unaweza ukanijibu ili nijue kweli kama Kabila yeye ndio msomi wa kwanza Mkongo na ndio mwenye kuwa na kipaji cha kuweza kuiongoza Kongo kinyume na Kabila, hakuna mtu mwingine. Asante.
Jambo jambo, Papa Rajabu, habari gani? Tunashukuru Bwana kwa efo za mchana, tunashukuru kabisa Saidi pia ambaye mmejadiliana naye kuhusu maneno ya nchi. Basi Mungu awabariki kabisa. Nilipenda kusema tu neno moja ya kwamba Kagame ni mtu mwingine mwingine ule mawazo yake na kuwaka tu kama Goma ni yake, Bukavu ni yake, njo mawazo iko nayo. Kama unasikia na katala aseme yeye apote haiwezi funguliwa, haiwezekane mpaka watimize kwanza vyenyi balisinyakana na Rwanda. Usiwazie seme ni kitu kingine, ni kwamba Nord Kivu, Sud Kivu bakubali kama ni yake. Maruchuru kule mama sisi yote baseme kwamba ni ya kwake, pale ndipo atarizika kama wamegabula nchi, wamempa yake sehemu. Uko nasikia hata Uganda nayo, kama unaona hii mavita ya Beni haishaki, Uganda nayo najua kama Nord Kivu, Beni, Ituri nabo ni kipande yabo ile njo ideoloji zenye balishaka ingizana kwamba lazima hii nchi baigate upande upande. Orke ile ni ndoto ya bubu. Sisi kama watoto wa nchi hatutakubaliaka ile kitu kifanyika hata siku moja. Njo vile Papa Rajabu. Neno lingine juu ya rais wetu, yeye iko mwepesi kusema vitu, lakini kuonyesha desizio ya ile vitu vinashindikana. Iko mwepesi sawa vile anasema mixage haitakuwa, hawezi changa M23 na jeshi lake. Sasa kama anaweza kukamata ile desizio kwamba M23 haitakuwa mixage mu jeshi la Kongo, hata balete nini sasa, na ashindwe tena kuravitaye masilaha kubazalendo kusudi bapiganie udongo yao. Sasa tutakuwa tunasema ya kwamba amefanya vizuri na inchi bako banaendelea kuivamia, banaendelea kuivamia. Eske vinaweza kuwa yeah. Kama anaweza kamata ile decision M23 nasimama aseme tutapambana mpaka tuitikishe huyu bwana. Sasa naye akamate decision kome rais mwenyi iko na msimamo, apige tu M23 iondoke kubudongo ya Kongo. Unawaza sasa abawezi mheshimia basi me sasa walishajua kama yeye anasemaka mingi, anafanya matendo ya kitu kidogo, lakini masemi nakuwa ya mingi, njo shida yake ile. Lakini basi tumuone na macho tuone vyenye vitafanyika.
Basi le 4 ni mbali hapa kesho. Le 4 ni hapa kesho, ndugu yangu. Tunaviangalia na macho tuone vyenye vitatendeka.
Papa Rajabu, jambo. Ni yule tu mshabiki wako kutoka Bukavu. Baba, nitaulize hivi. Tulisikia déclaration ya Kagame, kweli ni huzuni sana na mina regretter na batoto ya Est, notamment Sud Kivu, notamment aba ba autorité Lukwebo, Vital Kamerhe, Banemi Mwilanya, kila mtoto wa Sud Kivu. Vraiment ni huzuni sana. Mbone kama banatupendaka, Kagame anafanya déclaration na shi bafanye déclaration juu kuhusu situation ya Est, make bashatusacrifier. Kama banatupenda bafanye déclaration kupitia situation ya Est, c'est comme si banachia banatunégliger sana, make shi tu lazima saa vote ok, population iko na valeur. Baraia tukue macho, tufungule macho. Bapoliticiens ni batu babaya na batupendaki. Akuwe baba, akuwe mama, akuwe mkubwa yako, akuwe ndugu yako, politicien ni intérêt personnel tu. Angalia miaka 10 déjà yenye Bagahoko biko na Nord Kivu na Sud Kivu habasemi tunateswa sana, tunateswa sana, hatuna vya kufanya. Ingine ba autorité Kinshasa iko autorité ba député ba notable. Okay, munasema kama muzalendo mara ngapi ko nalomba munitions munamwimayo, mais au moins sasa ilungulie bure. Niliona pa Bukavu population nalomba bapati ba munitions, mukabiacha mu dépôt bikalungula na vingine bakabeba. Si mupati kwanza wale bazalendo munitions kwanza na bakamata batakamata mubanakuta banamwangia munitions et puis sa mavita zitesha tekalaka shio tunekala hatuwezi wana shipe kushipike bandugu zangu ha? Au juste hatuyue na ole sana kole politicien muko na pana mwingine yake aba watu batatusulubisha mwa nguvu sana biko na pana makuta na wale autorité batabaua banatua shi bote. Hii ni dossier mwa nguvu sana vraiment. Hii makuta haitaiba mtu mbinguni. Muokoke tuokoke, kila traître yote akwe na zamiri zake. Papa Arajabu, shauria bapoliticien balete mamunitions bazigabuli population après kuishaka bitarudiaka qui de droit ya maana tujidéfendre kwanza. Mzee Laurent Kabila alituambia tujidéfendre bakongomani, kama tuungane mkono inchi itaenda. Mais bale badéputés tu baliendaka Mkishasa bio tu maziwa tunacheza mavanti, habawaza hata juu ya Est, hata habawaza ya population. Papa Baraka, vraiment ni buchungu sana, ni buchungu sana. She population tuko tayari kwa kufanya yote. Mais sasa bale ba autorité tu tulivotaka ba député national provinciaux banasema nini juu ya population? Mutuseme na mamunitions président yeye tuna kama Kinshasa kuko à boire ya manger na bapoliticien sisi tusha comprendre kama président ko nagombana njo ye peki, hakuna mwana musoutenir yeye, afanye nguvu yote. Tunasikia madétournement mamilioni na mamilioni, mais muzalendo kufunga nakosa tada kukunywa ye peke sashushe batu kutere baone wazalendo kuma terrain na balete mamini bila hata kupana kitu, tuko pe kwa kujigomboa. Hii ndio solution ya mwisho hii, na tunabakia mushida na kasha tusacrifier nabo. Haya batwambi basi tujicomporte gisi banapenda basi ole tubakie ma distraction na tudistrait balikuwa nafunga ba autorité ba mwa pane kizani tuna marché ba mufunga mufungula mais leo shi tunateseka banajinyamanzia hapo. Ndio vile papa mtusaidie kule na muzalendo balete mamunitions, balete mamunitions bazimwangi batu yote le reste peuple itajigomboa yo peke si basi.